RJ, it's your boy DR7. Daudi Kilondo jina la kwenye ID, ni the talented boy. Once again tunakutana ndani ya Mpaka Home ya Global TV. This time around nipo pande za Ukonga Madafu huku. Nipo na nani? Nipo na moja kati ya comedian wanaofanya vizuri sana kwenye industry ya comedy sasa hivi, namzungumzia Chatu Mandota. Tutakwenda kupiga naye story, tutakwenda kuona maisha yake ya mtaani anakuwa vipi, anaishi vipi na watu na vitu kama hivyo. Cha kufanya ni wewe kubaki hapo hapo ndani ya Global TV. Don't go nowhere. Ni kwa udhamini mkubwa sana wa Vodacom na unafanya sisi tunaweza kuvimba kama hivi. Tupo mtaani tunakuletea kipindi hichi cha Mpaka Home. Cha kufanya ni wewe kubaki hapo hapo. Don't go nowhere. Oh yeah. Oh, inakuwaje? Kama kawa sana. Naona ile ile. Full. As I told you, leo tuko na Chatu Mandota kwenye Mpaka Home kama hivi tumembukia maskani, yupo na wana nini? Tunaenda kupiga naye story. Eh bwana, inakuwaje mwanangu? Bwana, huu mguu wako, mgeni wako mimi mwanangu. Achilo wapi? Tunajibana hapo hapo ile kiniga. Haya ndo maisha yetu Uswahilini kama hivi yani. Tuna chill kiniga hivi hivyo yani.
Kweli.
Mwanangu nakuaje?
Poa poa bosi.
Kama kawa.
Poa, mishe vipi?
Mambo anasemaje?
Njema kabisa.
Naona kitaani.
Karibu sana ujue.
Kitaa kinaitwaje cheti?
Huku bwana unapaita Gongo la Mboto, ila hapo ulipo unapaita Madafu.
Madafu.
Yeah.
Ya huu mtaa unaitwaje ndio huu mtaa?
Ah, mtaa wetu unaitwa Saba Saba.
Saba Saba.
Yeah.
Kwa nini ukaitwa Saba Saba?
Da, story yake ndefu kidogo, ila mababu wanaijua, kwa mimi sijui, sijafuatilia sana, ila wanapaita Saba Saba, sijajua kwa nini.
Sawa, ukiwa kama mjukuu, mababu wanajua, unatakiwa kuuliza mzee, unaishi ule mtaa hujua hata background yake.
Hadithi yake ipo kwenye kitabu, alafu kitabu kinaandikwa, kwa hiyo soon kikitoka ile kila mtu atajua.
Unazingua boy. Eh bwana, leo tumeamua kukutembelea nini tuje kuona maisha yako ya mtaani vipi vile. Si unajua watu washazoea kuona kwenye Instagram, washazoea kuona YouTube na vitu kama hivyo.
Ndio.
Wanaona zile comedy nini.
Kweli.
So wanataka kuona bana huyu mtu mbali na maisha yale ya mtandaoni, mbali na maisha ya sanaa yake, anaishi vipi.
Yeah.
That's what tumeibuka kama hivi.
Ah, okay. Ah, Chatu Mandota mtu fulani tu wa kawaida. Kama sasa hivi nipo maskani, nipo na wanangu hao Ndota Boys, tumetulia, tunaenda kupanga masuala yetu ya kazi na vitu vingine ambavyo kiujumla kimtaani kwetu na sisi wenyewe vinakuwa vinatusaidia vyema. Yeah.
Wakati unaanza anza masuala ya comedy, sijajua ndo pale ukopo unaanza ama ndo ulikopo vipi, sijajua background yako ya hii sanaa ambayo unaifanya sasa, lakini wakati naanza anza kukuona ama watu wanaanza kukutambua, ulianza na vicomedy fulani hivi ambavyo uko unavaa like yani kama mwanamke hivi, sio?
Yeah. Kweli.
Lakini sasa hivi naona umechange. Nini ambacho kimesababisha umechange? Kwa sababu au ni kwamba watu walikuwa wana claim, wanalalamika, wanaponda nini au inakuwaje?
Ah, unajua nini? Kwamba comedian au mtu yote ambaye anafanya kitu kizuri siku zote inabidi uwe creativity, yani uwe na uwezo wa kufikiria kitu kingine tofauti na kile. Na unavoacha cha zamani unafanya kitu kipya vile vile inabidi kiwe kizuri na raia wakipokea vizuri. Kama unakuwa huna uwezo huo, basi wewe si mtu mzuri ambaye yani kile kipaji si cha kwako, unaweza kama mimi nimevaa sana magauni, nimecheza sana mwanamke, lakini nikasema siwezi kucheza mwanamke milele. Unajua, kwa sababu tulikuwa tushaanza kuwa wengi ambao tunacheza vile. Kwa mimi kama mimi nikaamua kujibadilisha, kusema ngoja nihame nicheze vingine na nifanye kitu kingine cha tofauti, kwa sababu na uwezo wa kufikiria na na uwezo wa kutunga. Nione raia watasemaje. Bahati nzuri namshukuru Mungu ambacho nakiwaza na raia walikuwa wanawaza hicho hicho, ingawa nimehama lakini ndo kama nimeongeza mashabiki, yani nimezidi kuwa bora zaidi ya vile ambavyo nilikuwa mwanzo wakati naanza.
Au sio?
Yeah.
Wakati mnafanya kama ulivyosema kwamba mlikopo wengi na wengine wamebaki bado wanaenda kufanya vile vile, mmoja wapo ni DULL VAN.
Kweli. Okay.
Unamzungumziaje huyu jamaa?
Unaweza kusema labda akili yake imeishia pale au ubongo wake umeganda, lakini sijajua yeye anawaza nini, au kwa sababu mashabiki wa kwake wamemzoea vile kwamba anahisi akihama kucheza vingine amepoteza kile ambacho yeye anaacha, unajua. Ila kwa Chatu Mandota alikuwa sio hivyo, yeye amehama lakini bado ameongeza mashabiki wengi.
So kwa yeye ameamua kwa vile anataka kuwa vile milele, unajua kwamba anahisi akitoka pale anaweza akafeli. Inaweza ikawa kweli akatoka akafeli kwa sababu na ubongo wake umeishia pale, unajua anashindwa kuamua, ngoja nihame niwe mtu mwingine, nijaribu na huku. Unajua hichi kitu ni kujitoa, kama kamari, kuna kupata na kukosa. Unaweza ukahama ukaharibu. Tuseme kama labda Ibitoke, sijui alipotoka, alipokuwepo, alipo sasa hivi amepoa, sio kama zamani alipokuwepo kule. Umeona? Ya kamari ipo hivyo ambayo sisi tunaicheza wana comedy.
Okay. This time tunaona unafanya sana cover za comedy, cover za nyimbo za watu maarufu kama wanaita parody, sio?
Yeah.
Unafanya sana hizi. Una connection na wenye nyimbo zao wenyewe ama inakuwaje hivi?
Unajua connection zipo, ila wakati nikiwa nafanya huwa siwaambii kwamba bro nafanya kitu fulani, ila nafanya alafu nampa anaona.
Mapokezi yake yanakuwaje hivi?
Ni mazuri kwa sababu wengi wanapenda na wengi this time wao wenyewe wananitafuta mimi nifanye kazi zao kwamba bro na mimi na nyimbo yangu naomba nisaidie bro na kitu fulani. Yaani kama hizi studio ambazo nafanya pia zipo nyingi ambazo zingine zinanitafuta sasa, zina wish niende nikafanye kazi pale ili nipate kuitangaza studio na nipate kufanya vipi, kwa sababu wengine wanatamani nifanye kazi zangu mwenyewe, wengine wanatamani tuendelee kufanya hizo remix, lakini kutokana na mipango ambayo sisi tumefanya ni budget ambayo bado tunaendelea kuchakalika kwamba kuna sehemu tukifika tutaanza kufanya kitu fulani, lakini kwa wenyewe wenye nyimbo hamna ambaye anakasirika. Wangekuwa wanakasirika nisingekuwa nafanya bro mpaka leo, kwa sababu nimeanza na Wendi Mbinguni ya Whozu mpaka sasa hivi timu wa Vumbi, unaona.
Sure.
Kwa light kama wale wangekuwa wanakasirika, sidhani kama ningeendelea na sasa hivi ningekuwa hata sehemu mbaya, hata BASATA au wapi ningekuwa nishaitwa huko, unajua. Lakini wanapenda kwa sababu nafanya kitu kizuri ambacho kama yeye amekifanya, mimi ningekifanya kinakuwa kizuri. Kwa hiyo hata raia wakipokea wanakipata kizuri.
Sure. Hao ni wanao, sio? Wameniambia wanaitwaje hivi?
Sio tunaitwa Ndota Boys hapa, ila kila mtu ana jina lake.
Ndota Boys.
Yeah.
Okay, kila mtu ana jina lake. Hawa ni washikaji wako wanao sana ambao unachila nao maskani kama hivi na umeniambia mna mipango ya kazi hapa, sio? Wana mchango gani katika career yako ambao upo sasa hivi? Yaani wana mchango gani katika kazi zako ambazo unazifanya?
Kuanzia Wendi Buguruni mpaka nyimbo ya sasa hivi Timu wa Vumbi remix au refix, tunaanza kusema parody, hao wote wanahusika. Yaani hao wote unawaona hapa kila mtu ana kazi yake. Kuna Mr Amazing, huyu anaitwa Mubebe, huyo huko anaitwa Bobby. Umeona? Kuna waandishi hapa, kuna waimbaji pia wanaimba zile refix ambazo wanafanya. Mimi sifanyi peke yangu unajua. Alafu kuna wachangia mawazo kwamba bro this time video hii tuifanye hivi au video hiyo hivi, idea yake iwe hivi, unajua, kwa sababu huwezi kusema peke yako TV tukafanya ukaandika ukaimba, no, haiwezekani. Ila wote ndio maana tukaitwa Ndota Boys, kwa sababu hata ukimwangalia huyo, ukimwangalia Bubu kwenye video zangu zote lazima wawepo.
Okay.
Unaona, kama sijaimba naye basi atakuwepo kwa namna nyingine yoyote, kwa mchongo wake wowote.
Sure. Bana bro, hebu ngoja tupige story kwanza na wewe. Ameniambia unaitwa nani vile?
Bobby.
Bobby.
Yep.
Okay, wewe katika tuseme si ni Ndota Boys, si ndio?
Yeah.
Ni moja kati ya watu ambao ni watu wa karibu sana wa Chatu Mandota, sio? Na una mchango mkubwa sana.
Yeah.
Wewe kwako huwa unachangia kitu gani sana hasa kwake?
Yeah. Kwanza lazima wajue tuko Ndota Boys watu wanne, kuna mimi, kuna Mr Amazing, kuna Chatu Mandota, kuna Mu Bebe. Mimi kama mimi music writer na naimba vile vile. Unaona?
Okay, kuna ngoma ngapi mpaka sasa hivi ambao?
Zipo nyingi nyingi tu. Sema bado hazijakuwa released. Kwa sababu bado tuna project nyingi tumepanga na lazima zote zitekelezeke kwa mambo ambayo tufanye.
Okay. Bana nani hapa ameniambia?
Bwana, mimi naitwa Mu Baby.
Mubebe. Mubebe ama Mubebe?
Mu Baby.
Mubebe. Sasa unaweza kuta mtu ele unaweza kuta wengine wanashindwa kuita jina hilo kwa sababu unaweza kuta eti Mubebe labda yeye baby umemaanisha, si unajua zile.
Yeah.
Kwanza kwa nini umeamua kujiita hivyo?
Kwanza Mu ni jina ni mwanzo wa jina langu halisi. Naitwa Mohamed, lakini kibongo bongo najua wengi wanasema Mudi Mudi, si unajua?
Yeah, sure.
Yeah. Kwa hiyo Mu ni jina langu ambalo limebeba uhalisia. Afu hilo bebe nahisi jinsi nilivyo nini ya kwa watoto wa yeah, wanaita bebe bebe kwa yani ilikuwa ni Mu mtoto.
Swag. Swag si tu.
Kwa ndio ikawa Mu Baby. Yeah.
Na okay. Ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo wakati mnafanya kazi na Chatu Mandota?
Kiukweli changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi, ila tunakabiliana nazo hivyo hivyo kwa uwezo wetu. Ila kiukweli changamoto ni nyingi sana. Yeah.
Wewe una deal na nini katika crew hii? Una deal na vitu gani?
Bwana, mimi kazi yangu ni kuingiza tu zile vocal zote unazosikia katika zile nyimbo. Mimi ndo kazi yangu hiyo.
Kwa hiyo mwanangu, Sijaelewa hapa. Au huwa hauimbi wewe, yani kwamba huwa unapitaga juu pale tu, yani unafanya video tu, lakini sio kama umeimba wewe.
Yaani naweza tukasema hilo tukio liko hivyo kwamba nyimbo nyingi ambazo zimetoka tofauti na zile zamani kabla hizi sasa hivi hazijachangamka, nyingi sijaimba mimi. Huwa naimba huyu. Mimi ninachofanya huwa natoa idea ya nyimbo, naandika, nashirikiana na Bobby, tunaandika nyimbo, inaisha, ikishamalizika tunaenda studio, akifika studio anaingiza vocal Mubebe. Akishamaliza kuingiza vocal Mubebe kwenye video nakaa mimi na stand mimi. Ila inategemea na nyimbo kama ni ya mtu mmoja, watu wawili au watu watatu. Ila mara nyingi inakuwaga hivyo kutokana na zoezi tulivyojipangia sisi kama sisi, kwa sababu ukiangalia mimi kali yangu kubwa au uwezo wangu mkubwa upo kwenye comedy. Kwenye kuimba nimewaachia hawa vijana wangu, ndio maana nimeamua kuwashika mkono wasimame na kuwaleta kwa raia ili wapate kuwatambua. Ila nilikuwa nauliza naanza kuwatoa vipi au wanafahamika vipi? Ndio tukafikiria tuanze na lyrics au parodies ambazo zinafanyika. Ila sauti ni ya kijana wangu hapa Mubebe ndio huwa anafanya.
Mwanangu, tangu nimefika hapo unaonekana mtu fulani cool, yani hata nikikutazama na huo cool wako na jinsi ulivyo hata uendani. Au mwanangu Mike inazingua uongo?
Hamna, hamna.
Mike si kama ya studio tu babu.
Of course.
Mambo anasemaje mwanangu?
Good good babu.
Ah, wewe ndo anakuita nani?
Mimi naitwa Shadow Amazing.
Shadow?
Amazing.
Yeah, majina yenu hayo ya kiswag swags wanangu. Kwa nini Shadow Amazing?
Story ndefu, nafikiri tungetenga muda tu kwa ajili ya hiyo, lakini Shadow imetokana na shule. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Passed Like a Shadow. So mwalimu alikuwa ameniteua mimi niwe msomaji wa kile kitabu, unajua. Kwa hiyo sasa kuna muda nilikuwa nakimbia, so unajua Kiingereza nacho sio poa babu.
Halo.
Kwa hiyo teacher alikuwa class, alikuwa yeye aiti jina langu, anaita Shadow. Unajua ananyua kitabu Shadow. Kwa hiyo ile Shadow watu wakawa yeye wakawa Shadow, Shadow, Shadow.
Tayari kwa jina.
Sasa watu wengi hawafahamu, kwa nini unajiita Shadow, unajua? Naonaga story ndefu sana nikiwahadisia ile. Yeah.
Okay. Bana Chatu, sisi tumekuja mtaani.
Yeah.
Lengo la kuja hapa mtaani tupige story kama hivi tumepiga story, lakini kikubwa mno tunataka tuone mtaani vipi, unaishi vipi, mazingira ya mtaani, home na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nataka tu kama utuzungushe hivi ili mtazamaji, mashabiki waone. Si unajua zile.
Au sio? Basi hamna noma mwanangu, tunaweza tukaanza.
Tunaanzia wapi? Kulia, kushoto?
Kuanzia kushoto.
Tuanzie kushoto.
Kushoto. Eh bwana, tunaanzia kushoto. Tunatalii
Tunaambia huku kwetu sisi, unajua mambo kama haya.
Hii ndo madafu UK.
bana huku ile michezo yetu, ile michezo ya watoto wa kiuni huko kabana kabana ipo huko.
Ah, huku hamna huku. Huku amani. Sasa mimi sinakwambia, sio mimi kama sasa hivi natembea.
Masiala hayo.
Huko Firdaus bwana.
No. Huku amani yani.
Huko amani kama zote.
Kila kitu huku fresh.
Yeah.
Oya we.
Wapi ndo hapa sio?
Yeah.
Oya, au ninakuaje? Kama kawa. Naona sana mwana. Naona ile ile.
Basi yani. Shemeji.
Tumevamia wanangu kama kawa.
Oya wanangu wote. Vijana wangu wa faida.
Au sio?
Yeah. Ila hapa pia
Oya we, sema wanakataa baridi, mimi nakuta wanafunga vioo.
Hapa ndo wapi sasa mzee?
hapa ofisini kwetu hapa kwa mwanetu, yeah, ofisini kwetu.
Ofisini.
Mwanetu anaitwa Wizo Mgosi. Simama basi.
Oya, inakuaje mwanangu? Kama kawa.
Oya
Sana baridi mzee.
Sana mwanangu. Bana jamaa kanileta hapa kaniambia ndo ofisi yenu mwanangu.
Nyumbani ndo tabu kama kawa bro.
Harakati zinaendaje? Naona sana tu. Fresh mwanangu. Na
ofisini kwetu ile nzewe nikiamkaga home nakujaga hapa kwa mshikaji na chill nasikiliza nyimbo zetu. Kwa hiyo na manyimbo mengine tunasikilizaga hapa, idea zingine tunaandikiaga hapa. Yeah. Oya, karibuni bwana hapa home.
Welcome in nigga.
Ode.
Huyu mdogo wangu wa kike.
Mambo.
Poa.
Shwari.
Shwari.
Mdogo wako eh? Unaitwa nani?
Mariam.
Mariam. Okay. Yes.
Karibu karibu. Mkubwa ndo anafanya fanya usafi nini?
Mama. Odi. Za wewe. Heshima yako mama. Bana mama, si bana tumevamia. Na saizi mama.
Salama vipi hali?
Sawa, shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Kwema.
Samahani tumekuvamia.
Ah, bila samahani.
Bwana jamaa yetu hapa mshikaji wangu amenileta hapa akasema nimekuja mtaani hapa tumepiga story lakini sio vyema nikapite hivi hivi, lazima nipite kwanza nikamsalimie mama.
Sawa, hamna shida.
Kwema. Kijana msumbufu kidogo huyo.
Hapana, sio msumbufu.
Hapendi kutumwa nini?
Hamna, sio msumbufu. Anatuma tu kama kawaida.
Mama, labda nikuulize kitu kimoja, tangu ameanza shughuli zake hivi, ameanza shughuli zake za comedy nini nini, kuna changamoto zipi ambazo anazileta hapa nyumbani labda hivi?
Changamoto zipo za kimaisha ambazo kila mwanadamu ambaye anapitia.
Ndio hivyo amepata hajapata ndio hivyo hivyo anaendelea na kazi yake. Lakini changamoto zipo nyingi.
Kuna ile tabia ya wazazi kusema kwamba ama kuwakatalia watoto zao kufanya kile kitu ambacho wao wanapenda, amini kama kipaji chao, kwamba bwana amechagua kwamba bwana mimi nafanya comedy, nafanya sanaa, nafanya uigizaji, lakini mzazi ukiona kwamba unaona kwamba kipato hakipatikani, unaamua yani labda ile kumwambia bwana kafanye kazi nyingine, hujaona kazi nyingine mpaka hiyo. Wewe kwa upande wako unalichukuliaje swala hili?
Lakini mwanzo na mimi nilikuwa namkataza. Hata marehemu babake pia alikuwa hapendi kusema lake. Lakini baadaye sasa nikaona kama ni kipaji chake tusimkatalie. Lakini sasa mwanzo nikawa nasema kwa nini unafanya hivyo? Babako hajawahi kufanya hivyo kwa comedy nini na mimi mwenyewe sijawahi kuwa hivyo. Nikawa namwambia babako alikuwa anaimba kwaya kanisani. Lakini sasa wewe unaleta mambo ya comedy ya nini? Lakini baadaye nikaona mwache tu afanye kile anachokitaka.
Ulikuwa unajisikiaje vile? Kwa sababu mwanzoni alivyoanza shughuli hizi alikuwa anavaa mavazi yale ya kike. Ulikuwa unajisikiaje ukiwa kama mzazi?
Nilikuwa najisikia vibaya, lakini sasa baadaye kwa sababu alichukua gauni langu mimi. Akaniambia mama, hili gauni mimi la kijani nataka niwe nafanyia. Nikamwambia hili gauni mwanangu mwenyewe nalipenda sana mama, nipe. Baadaye nikampa, akasema nipe na huo mtandio wako wa blue. Kwa hiyo nikampa na mtandio, akawa anafanya nini? Mwanzo nilikuwa simuelewi kwa kweli, lakini baadaye nikasema wacha tu afanye kile anachojisikia mwenyewe ndani ya moyo wake.
Oh, Chatu, kaa hapa kwanza mwanangu. Unajua hii ni kesi mzee. Hii ni kesi bwana, mama amenishtakia kwamba ulishawahi kuchukua gauni lake.
Ile gauni la kijani of course ambao raia wengi wanalipenda, niseme Tanzania nzima, ni la bi mkubwa. Na lilikuwa utata kweli kulichukua, kwa sababu ukilichukua ukilivaa ukimaliza lazima ulifue. Ila mimi kwenye kulifua nilikuwa mtihani. Nikilivaa nikimaliza nalirudisha vile vile.
Sasa nadhani hapo ulikuwa unachezea maneno ya bi mkubwa kama sio viboko. Uongo mama?
Maneno alikuwa anachezea kama yote. Na mpaka sasa hivi bado namsema kwa sababu gauni langu alichukua mpaka leo sijui kaliweka wapi. Huko ndani siku hizi alimo. Na namwambia kila siku kwani ndo ushalitupa kwa sababu tena ndo ulitaki tena umepata mengine. Halipo wala mtandio haupo.
Hivi gauni la bi mkubwa umeliweka wapi mzee? Bi mkubwa anasema gauni alipo, umeliweka wapi gauni la bi mkubwa?
Kwa kweli ndani alipo kuna sehemu lipo, yani kuna nyumba yangu nyingine ambayo ipo Ununio kule, ndio nililiacha, nilisahau bahati mbaya, lakini nikienda najua kule lipo na mtandio na magauni mengine hapo ya yote hapo kule.
Okay mama, ukijana tangu ameanza hizi shughuli zake unasema anakuwaga busy huko, vipi kazi za nyumbani anafanya?
Anafanya kama kawaida. Anafanya.
Ukimtuma hivi akatai au busy na shughuli zake kwamba bana mama anafanya hivi na hivi.
Hapana, inategemea. Inategemea labda kama pengine labda yuko busy sana, anaweza kuambia baba mimi na safari yangu nini, lakini sasa kitu kama kikiwa labda sio cha muhimu sana, anaweza kumwambia nenda, atafanya mdogo wako au mwenyewe nitafanya, hamna shida.
Okay, kwa hiyo mwanangu sasa hivi umeshaachana na masuala ya kuvaa magauni, zile comedy za kuvaa magauni umeshaziacha. Sasa kwa nini humtaki kumrudishia mama gauni lake?
Unajua ile gauni ni kama kumbukumbu yani. Yaani kwa sababu kuna kipindi ilikuwa naweza nisitambulike, lakini kuna maeneo nikiingia labda mfano na shoot, lakini nikilivaa lile leo moja kwa moja wanafanya wanatambua huyu ni nani. So nimepanga kwenye video ambazo zinazokuja, kama atapatikana video queen au nitapatikana mwenyewe video queen kucheza, naweza nikalitumia tena kulivaa ili kuwakumbusha kwamba raia bwana yule mtu wenu ni huyu hapa na yupo.
Yupo. Okay, kwa hiyo unamaanisha unavyosema kwamba kama hajapatikana video queen utakava mwenyewe, means kwamba utacheza casting mbili, sio?
Kama kwenye amekuwa, kama umeiona ile Haleluya Willy Paul na Nandy, ya nilisimama mimi kama Nandy, nikavaa dera vijola vile nikaperform vizuri kabisa kama Nandy. Ila kijana wangu Mubebi ndo alisimama kama Willy Paul.
Huyu jamaa tangu ameanza kufanya hizi shughuli na uliporidhia kwamba aendelee kufanya, kuna kitu gani ambacho amekileta nyumbani ambacho kinatokana na hichi na hii kazi ambayo anaifanya?
Namshukuru Mungu, ingawa si kikubwa sana, hajakuwa anapata kitu nani kipato kikubwa, ijapokuwa anapata kidogo, analeta, kinasaidia hapa nyumbani kidogo mimi na familia. Kwa sababu ukizingatia mimi sasa hivi yeye ndo kama baba akasimama sasa badili ya marehemu baba yake na mimi mwenyewe kwa yake pala hicho hicho tunachopata ingawa hakikidhi haja bado, lakini ndo hivyo tunasaidia hivyo hivyo kina kidogo basi.
Una kipi cha kumwambia?
Nacho nataka kumwambia mwanangu yeye aendelee na sanaa yake, na kuomba kama kuna mtu anaweza kumsaidia zaidi afike mbali. Ndio hicho ninachotaka kumwambia kwamba na vile vile afanye kile kitu ambacho aona watazamaji wanakielewa, ambacho anaweza kufanya kitu ambacho kikawa kibora zaidi kuliko sasa hivi anachofanya.
Mama, mimi nikushukuru.
Kwanza samani kwanza kwa kuvamia kwenye shughuli zako.
Hapana, bila samani, hata usiwe na wasiwasi, uwe na amani kabisa.
Basi sisi tupo bado, anaendelea kutuonyesha mazingira ya mtaani kwao na vitu kama hivyo.
Sawa, karibu.
Kuja kuaga.
Haya, karibu tena sana.
Asante. Eh bwana, twenzetu hivi. Yawa, navunja tena huku.
Au na kuosha vyombo.
Ya.
Sasa hivi tunaelekea kijiji kingine hapo cha wanangu ambao kuna pool table hivi. Ndio tukiwa tunachili hapo tunacheza cheza nini kupoteza mawazo na mambo.
Utebo unajua?
Mimi fundi wewe.
Acha mambo yako wewe.
Sasa nakwambia mimi hatari hatari kabisa yani. Sema ndio ile, unajua sasa hivi leo tumepunguza, ila mimi hatari kabisa yani sifai kwenye huu mchezo. Vijana wangu wenyewe wanaelewa Ndota Boys.
Haya bwana.
Na
Kwa mwanangu naambia wewe fundi, fundi.
hatari yani, sibahatishi nafumua vibaya.
Haya basi.
Wenyewe vijana si wanaelewa.
Sema sasa kwenye pool table kuna michezo mingi mzee. Kuna ile wanaita loser na kuna ile nyingine wanaita kila ile.
Lost number. Hiyo.
Cross nini?
Lost number wenyewe nakwambia.
Loss number. Sasa ile si wanachezaga kamari mzee.
Ile pale sio kamari, ile sikubadilishana hela. Yaani mimi unanipa zako na mimi nakupa zangu.
Sasa si ndo kamari hiyo?
Sisi huku tunaita kubadilishana hela. Kamari si unajua hii haijaruhusiwa. Alafu kamari ile ndio maana.
Kwa maana kamari mmeipa jina lingine, yani mmeibadilishia jina mradi isionekane kama illegal.
Yaani sionekane kamari yani kabisa. Ndio maana sisi kwetu kwetu.
Mko vizuri, mko vizuri.
Ndio maana huko wanapata madafu alafu 77, ukiangalia kuna 772. Kuna ile ya Mbagala na kwetu, lakini hivi hivi yenyewe 77.
Oh yeah.
Unaona, kwa hiyo kwetu tunaita kubadilishana hela.
Naona kuna ujenzi wa barabara unaendelea. Hii barabara hii.
Hii barabara kwa ajili ya ile ya mwendo kasi ambayo inakaribia kupita.
Okay.
Ndio maana
Unaona maendeleo yani mtaani, maendeleo yanakuja.
amani dua, yani unajua kuna watu wakubwa hapo wengi. Kwa hiyo wanajitahidi na sisi kutuwekea vitu fulani ambavyo vya kishua. Isogee kwa kwetu kwetu, tunaingia hapa hivi.
Hapa eh? Okay. Bei gani tikiti?
Tikiti 500 500 hapo 200.
Mwanangu unataja kwa rafiki unauza wewe ndo muuzaji.
Hata sibei za mtaani kwangu nazijua. Karibu.
Kibanda cha 200 kiko wapi?
200 hivi hapa. Unakuwa 200 hivi, huku 500.
Kubwa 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 kiko wapi? Unaweza kutafuta kubwa kubwa afu kashindwa kulila likashindwa kuingia mdomoni.
Wewe kushinda kumaliza kipanda hicho. Oya mubebe ulage matikiti.
Noma.
Chukua tikiti. Hapo kuna 400 tu jamani. Hii hapa 400. Mama shika. Tutagawana hiyo.
Sasa mbona mmetenga wengine wengine?
Nini anyenge si mnafunga?
Ongezeni hela tule.
Oh, ameingia umefunga usiku sasa? Eh bwana, hii imetoka ofa, ofa.
Usiku si asubuhi.
Fungaje usiku?
Twenzetu mwanangu.
Ofa ya matikiti hapo tunaendelea na safari.
Unafunga usiku afu unatula asubuhi?
Unaona? Kwa hiyo hapa ndio kisoko chetu. Hapa hivi pool table kwa wanangu. Kwa tunakuja tuna pose nini tunacheza. Nani kalio tena?
Oho.
Nani kalio?
Jamani, salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum. Kwema kwema. Watu mawavamia wanangu.
Mpira ule huo.
Nani alisema una gundu kinyama ni azee jamaa.
Kwa mwanangu ndio michezo yako.
Ya hii mchezo wetu hapa maskani.
Unaweza
Mimi niko vizuri bosi. Sema sio kwa mchezo wa watu bosi hapo.
nikupandishe hapo.
Mimi ukimpanisha fresh yani. Ngoja mchezo uishe.
Nasubiria yani uishe huo afu nakupandisha.
Poa, tunafungua tekni yetu.
Baridi haina noma.
Kwa unanichagulia nani sasa?
Mimi naona wacheza wengi wengi hapo. Hii kila mwanangu ile si ndio ile kila unasema badilisha hela.
Ice ndio lost number gana badilishana hela. Hapa nabadilishana hela hapa.
Kwa mwanangu hapa ndo maeneo ya kujidai hapa, sio?
Ya mwingine sokoni hapa, ila soko ambalo sijui tusemeje, soko la kawaida tu ambalo sio rasmi, lakini ni soko ambalo linapatia watu wengine vipato. Kama hivyo hapo nyuma kuna michezo inaendelea, raia kama vile umeona matikiti. Hiyo treni babu, nasikia mlio hiyo treni ya abiria wanazosema, kile maendeleo ambayo tunaletewa na sisi kwetu huku. Kwa hapa hichi ni kisikani kingine ambacho huwa nakujaga na chill na washikaji, tunapiga story na mambo mengine ambayo
Hao washikaji ambao unakuja kuchill nao na kujipiga nao. So ukitoa wale hao watu ambao ndo unasema ni crew yako, wana mchango gani katika issue yako ambao unafanya?
unajua hao ndo kuna wengine mashabiki, tuseme ni mashabiki vile vile na washikaji na waangaliaji. Kwa hiyo unachokosea huwa anatuambia bwana guys, this time video yenu mlivyofanya kuna mapungufu haya na ijayo tunaomba iwe hivi, kwamba wanatushauri tubadilishe vipi, tufanye kitu gani kizuri, kitu gani ambacho wao wanatamani wakione kwenye video zetu, huwa wanatushauri ambapo tukipo hapa, kwa sababu huwa wanaangalia sana video zetu, kwa sababu sisi tukishafanya hatuwezi kuwa tunajiangalia tofauti na wao wanavyoangalia.
Okay, kwenye video zenu ambazo mnafanya japo ni parody lakini zinaonekana kabisa zina ubora. Zina ubora ule Ile ile.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo mnazingatia sana katika kufanya hivyo? Kwa sababu tunajua eti ukijua kama comedy unajua unachukulia poa, si simple simple tu. Lakini nyinyi mnafanya kitu ambacho ile kitu konki yani, unajua?
Okay, kwanza wakati tunaandaa ile nyimbo huwa tunataka tutengeneze kitu tofauti na aliyeimba. Yaani twende tufanye mawazo tofauti na aliyeimba. Unajua tuseme mfano kama Haleluya. Ukiangalia ni mapenzi sio nini alichoimbia mule. Lakini sisi tulivyokuja kuimba amekuwa, tumekuja kuimbia kitu kingine cha tofauti kwamba tulikuwa tunamzungumzia mtoto ambaye ameshakuwa anafanya vitu ambavyo sio vizuri kwa mama yake. Ila kwa mama yake anafanya vitu vya tofauti, unajua. So tunavyokuja kwenye video tunataka tuwasilishe ujumbe ambao kwenye audio upo. Ndio maana huwa tunakaa na director, tunakaa na vijana wangu, tunashauriana tufanye kitu gani kizuri ambacho kikienda kwa leo na director anajitahidi sana kutunga story ambayo inakuwa ni nzuri na mazingira ambayo yataendana na ile story. Kama ni Uswahilini basi tutafute kwa Uswahilini mzuri, watu wavae kweli Kiswazi, twende Uswahilini tushuti, turekebishe, tufanye story ambayo ni kali ambayo raia akiipata anafurahi, ana enjoy.
Umefanya parodi nyingi sana mpaka sasa.
Yeah.
Sijajua ni takriban ngapi, lakini najua 5, 6 ngapi zinafika, sio?
Yeah, kweli kweli.
Katika hizo ni ipi ambayo ulipata changamoto kubwa sana katika ufanyaji wake?
Hiyo labda kijana wangu aweze kujibu hapo Mubebe. Yeye ajibu hilo kwa sababu mimi nikijibu hapa ndo kana Chatu muongo. Ajibu yeye ambaye watu hawajamzoea.
Yaani mwanangu, changamoto ipi, yaani ngoma gani ama parodi ipi ambayo mlifanya afu mkakutana na changamoto nyingi sana hivi?
Ilikuwa ni ya Kings Music kama sikosei. Ile toto sisi tulifanya ilikuwa ni ukoko. Yeah.
Mlifanya?
Tukaita ukoko.
Sasa hapo mmeita ukoko. Sasa hapo ni kitu gani ambacho mpaka mnasema ni changamoto ni nini sasa hapo?
Changamoto iliyotokea kwenye ile nyimbo bwana, kwanza ilizingua sana. Aina ya kupata biti ya kufanyia ile kazi. Mara nyingi huwa tunachukua biti zile. Kwa ile upatikanaji wake wa biti kwanza ulikuwa mgumu sana. Pia kuna figisu fulani fulani hivi zilifanywa, ila sitaki kuzungumzia sana kwa sababu pia sina uhakika kivile. Ila tunaamini hivyo kwa sababu nyimbo zote tunazozifanya huwaga zinaenda afu hazitusumbui kama ile iliyotusumbua. Ndio maana mpaka sasa hivi kama tumesizi sana hatujafanya nyimbo yoyote ya ule upande.
Sasa hebu ngoja, hebu tuweke wazi kwa sababu hata mimi binafsi nizani kwamba nimeingia kwenye sehemu ambapo sielewi inakuwaje yani. Sasa unajua najua ni sehemu sahihi ama ni inabidi ufunguke uweke wazi hata mashabiki wajue kwa sababu gani mnashindwa kufanya, mnafanya nyimbo za upande mmoja ama za sehemu nyingine hamfanyi. Haonekani kama mnaonekana nyinyi mnaleta utimu. Afu nyinyi kumbe nyinyi behind the scene kwamba mnajua nini kinasababisha hicho kitu. Uone kama ni sahihi ama ni wakati sahihi wa kuwaambia watazamaji, mashabiki wenu wajue kwamba kumbe kuna changamoto fulani na fulani fulani ambayo mlikutana nayo. Mimi naomba ulijibu wewe hili.
Okay. Ile nyimbo bwana waliifungia. Wao kama waliifungia. Mimi nachoamini hivyo ni wao kwa sababu hata tulivyotoa malalamiko na YouTube wenyewe na email over to email kwamba malalamiko yalitoka kwao na hatukujua kwa sababu gani nyimbo ikafungiwa. Kiasi kama tulifanya sisi kwa sababu tulikuwa tushapo za gharama ya video, gharama ya studio, watu location nini, unajua magharama kama hayo. Alafu unaachia nyimbo kwa mapenzi yote, mwisho wa siku afanyaje? Ile nyimbo wakaifunga. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kiasi kwamba tulihangaika sana kubadilisha beat lakini ikawa inafeli. Mwisho wa siku tulichofanya sisi ile nyimbo tukifanya kama singeli. Umeona? Na chengine ambacho watu wasichokijua kwamba wanasema tunafanya nyimbo za upande mmoja za WCB tu. Hapana, kwamba nyimbo za WCB zimekaa kibiashara. Nyimbo ambazo ukifanya zinaenda kibiashara. Hata ukiangalia nyimbo nyingi ambazo tunafanya ni za WCB na zinaenda vizuri tofauti na za upande mwingine. Unajua nyingi sana ambazo sisi tukifanya huwa zinaweza zisiende au zikaenda kidogo. Unajua inategemea na sisi idea ambayo, lakini tunaweza kusema katika 100%, 55% WCB nyimbo zao za kibiashara, 45 ndo zipo huku sasa wanagawana hao wengine.
Okay. Uliniambia mwanzoni kwamba huwa mnafanya kwanza nyimbo afu baadaye mnamtumia muhusika.
Yeah.
Alafu then hivyo. Je, kwa hii nyimbo ambayo ya Toto mpaka ikaleta mtafaruku na vitu kama hivyo mlifanya kama hivyo?
Tulifanya, tulituma. Abdulkiba alikuja, hata comment zake zipo, alicomment akafly, akaenjoy mwenyewe. Unajua kuna mshikaji wetu anatoka Ituga naye ali appreciate, unajua? Yaani karibia wote tuseme wali appreciate, lakini tunashangaa baada ya kuachia nyimbo ndo tukaja kukutana na matatizo.
Okay, baada ya kuachia nyimbo, nyimbo ikawa bandi, nyimbo imefungiwa. Mlifanya mawasiliano na wahusika?
Yeah, nilimcheke Abdu, nikamcheke Ituga, nikamwambia wewe bro, mbona nyimbo imefungiwa inakuaje? Akaniambia ngoja niongee na bro, ongea na Ali. Ila nikaona imesha juu juu.
Nikamwambia vijana hatuna chaguo. Tunachofanya tufanyeni sisi.
Akurudisha mrejesho baada ya kuongea.
Ya, hakuna mrejesho ambao wote tulipata kwamba kitu hivi na hivi na hivi, na hatukupata chochote.
Bwana, hizo ndo changamoto ambazo anakutana nazo Chatu Mandota katika ufanyaji wa kazi kama hivyo. Changamoto zipo nyingi sana kwenye kazi na vitu kama vinatokea. Chatu, mimi naona tumepiga story, tumeona mazingira ya mnivi. Mimi nadhani design kama time inakata hivi mwanangu. Mimi naona kama vitu kazimalizane na bi mkubwa pale tuage nini, alafu tuweze kuamsha.
Kama mliomwahidi. Sawa.
Unajua hadi ni deni mzee, alafu ule mtu mzima ukimwahidi lazima utekeleze.
Ah, kweli kweli kweli.
Au sio? Maji wa Global TV, hii ni Mpaka Home, na kama nilivyoahidi mara ya kwanza kwamba kwa mama niliahidi kwamba tutakuja kumwaga na hivi nimekuja kumwaga. Mama, mimi nashukuru kwa ushirikiano wako, tumefika mtaani, tumeweza kuzungumza. Watoto wako tunaondoka, tumemaliza.
Haya, nitawaambieni karibu tena siku nyingine ukipata nafasi, na muendelee kumsapoti mwanangu kwa kile kazi yake anayoifanya ili kusudi apate support zaidi.
Okay. Siku nyingine tukija tutatoa taarifa kwa sababu leo tumevamia. Siku nyingine tutatoa taarifa, tukija tukute ubwabwa nini.
Hamna shida. Hata leo mngetaka baba upo.
Huo hamna share yetu hapo. Sio maana Chatu anavyonitolea macho. Anaona tumekuja kupunguza kwa sababu share yetu hamna uongo.
Ah, kweli sasa
Lini tuje mzee? Lini tuje tunakuja kuna ubwabwa.
8 8.
Nane nane.
Si sikukuu.
Oh, hatuli ubwabwa mpaka sikukuu.
Ah, bwana mpaka sikukuu, si pilau, pilau mpaka sikukuu.
Bwana mtazamaji wa Global TV, hii ilikuwa ni Mpaka Home na Chatu Mandota. Tumeweza kupiga story, tumeweza kuzungumza vingi, tumeweza kuona mazingira ya mtaani kwao na vitu kama hivyo. Nikushukuru wewe kwa kuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo wa show mpaka muda huu. Nikusihi tu usubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote ambazo tunakuwa tukikuletea. Niite DR7 Daudi Arakilo ndo jina la kwenye ID, Talented Boy. Nyuma kamera iko Lanka TZ, kipenda mwite Shabani. Until next time. Bye bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga maremba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719 630 755 au 0688 630 755. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Timeless Training Center, na katika tovuti ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.